My name is Rati. Instagram natumia Rati_TZ from The Minute TV. This is HamisaMobetto. Beautiful as the name suggests. Hi, Hamisa.
Hi, mambo.
Poa, you even look beautiful.
Thank you, thank you.
Like, who designed you leo?
I styled myself, but kuna rafiki yangu ana duka, so she gave me this dress. Yeah.
It's marvelous.
Thank you.
So Hamisa, today it's your day. Like, people have been waiting for this day and people are so excited kukuona. So tell us, nini kinakusukuma ufanye such kind of activities in town?
Well, I believe, well, this here today is especially for the company that I work for, Dar Ceramica. So kama ukiwa kama balozi, huwa ni vitu ambavyo mnajadiliana na mnaamua kwamba kwa wakati huu what should we do, what should we do? And so we came up with this Kula Nane campaign ambayo ni kampeni ya punguzo la bei la 8%. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu inakuwa inafikia watu wengi kwa wingi zaidi. Yes.
So let's speaking of the impact. Je, umeionaje impact ya the day?
Impact ni nzuri sana, watu wamekuja na ninashukuru sana kwa sababu kuwa na watu na kusupport kwa kila jambo, kwa kila zuri, zuri lako na kuwa na wewe through thick and thin, it's an amazing thing. Yeah. I'm truly grateful. I'm truly thankful.
So Hamisa, we know that you're an entrepreneur, like as your biography states. You being an entrepreneur, you deal with what specifically? Una deal na nini?
Okay, mimi nina duka linaitwa Mobetto Styles. Sisi tunauza nguo, tunashona pia nguo za kike na za kiume, za wakubwa na watoto. Yes.
So
I'm a fashion entrepreneur. Yes.
we know you're a fashionist, you're a model, you're an actor and a musician. So you being talented like this, je, una control vipi these your talents ili you make sure kwamba moja haichi sana tusikusahau kwenye moja and you work more for the other?
It all depends with what I want to be out. As for now, maybe I want a new music out. Then inakuwa ni muda wa muziki tu, lakini the fashion entrepreneurship is just always there. That's something kwa sababu that's like my daily routine. Kwa sababu every day lazima nivae, every day lazima nipendeze, so that's just a normal routine. Lakini ninapokuja kwenye uigizaji ama wanamuziki, kunakuwa kuna kipindi hichi labda cha movie. Kwa hiyo kama sasa hivi kuna movie yangu ambayo iko mtaani inaitwa Endless Love, nimeshirikiana na kina Hemedi Chande. Yeah, kwa hiyo inafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo unakuwa ukiwa na kitu kimoja unakipush. Kwa hiyo sasa hivi ni yeah, so that's it.
So tunataka kujua, mara kwanza ulikuwa model, then ukawa unaigiza a bit, then you now entered into music like forever. Sasa nini kilikuinspire uanze kufanya kazi na muziki? Uliona nini kwenye muziki specific?
Well, muziki was my first dream. Like, unajua when you grow up, everybody has their own dreams. So I really wanted to become a musician at first. But kutoka shule, then you're like, ukishatoka shule, I'm very tall as you can see. And then I had all the qualities of a beauty queen plus model. So people started approaching me. So nikajikuta nimeingia kule. So when everything is now in order, you're now like, why don't I do my dream? Why don't I start doing what I've always wanted to do? But it doesn't not mean kwamba sijui kwenye modeling, kuigiza nitaweka pembeni, hapana. Hivyo vitakuwepo na muziki pia utakuwepo. I love music. Music is fun. It's just something that you always like have around. Like when you are in the washroom, I always sing in my bathroom. Yeah.
That's marvelous. So Hamisa, tunaamini you have a mother. So and we know kwamba wazazi wengi wanagombana na watoto hasa wasanii because of their talents, na wengine wanahisi kwamba ni uhuni. What is it to your side?
Mama yangu ni mama ambaye mwelewa sana. Mama yangu ni mtu ambaye aligundua kipaji changu ama vipaji vyangu way before anybody else. Na nilivyomwambia kwamba nataka kuanza kupursue my abilities ama my gifts, alikuwa na mimi bega kwa bega, and she still is. She's a very an amazing mother. She's very understanding. Kwa hiyo I'm grateful kusema kweli. Mama, alafu mimi ni mtoto pekee, I'm the only child. So inakuwa hamna shida kwa sababu niko mimi tu na mama yangu, you get it? Yeah.
So how do you do your night work ama your night schedules? Si una watoto. So how do you distribute the love na kufanya the rest of the responsibilities?
Kila kitu kinaenda kwa timetable. When you set your timetable straight, kila kitu kinaenda hivyo hivyo accordingly. Yeah. So watoto wangu hawapati shida kwa sababu I'm always with them.
Wakitoka shule maybe watakaa maybe 2 hours, then I'm home. Because hata kama nikiwa na kitu labda event, I have to go home to my kids. Lazima nione watoto wangu, then maybe usiku ndo nitaenda kwenye event. Mimi sio mtu wa club, I don't like partying that much. So I only do events, and maybe if like special appearance or I'm doing something, like I go out for a reason. Kwa hiyo my kids are always with me, yeah, and I love them so much.
Jamani, a mother is a mother, trust me. So Hamisa, I ask you something else. Let's talk about your music. Unaimba music ambao it kind of looks different. It's not as slow, it's not a blue, it's not, sio ule wenye kelele, lakini a lot of people speak about your music. Kuna wengine anasema hatuelewi ni mziki gani, and wengine anasema maybe ni mzuri au maybe she's more of a model kuliko kuimba. So how do you speak of it?
Kila mtu anakuwa anakuona wewe kwamba anavyotaka wewe. Mtu mwingine akimwona labda mwanamke mzuri anaona huyu mwanamke mzuri anatakiwa aolewe tu akae ndani, you understand? Mwingine anakuona mwanamke mzuri inabidi akae ofisini afanye kazi. Na katika maisha kila mtu anakuwa na ndoto zake. It's all have to do with you and your dreams, kwa sababu mwisho wa siku when you are pursuing your dreams, the only person that you're supposed to be like thinking about is yourself, kwa sababu you're the only person who can actually make them come true. Yeah, so at the end of the day it's all about you. Yeah, and now so far like hii nyimbo yangu na Christian Bella Boss imepokelewa vizuri, watu wanaanza kusema oh, now unaimba vizuri, now unajitahidi. So kila kampuni ambavyo inavyoanza wana sell vitu vyote kwa wakati huo huo. Kuna wengine wanauza hata chupa 10 tu kwa mwaka mzima. Then baadaye mtu anakuja kuelewa ile bidhaa. So everything takes a process. Mimi I believe I'm good. So I believe that the more day goes, the more vitu vizuri vitakuwa vinatoka kutoka kwangu. Yeah.
Sababu great fire starts from tiny sparks. Sio? So Hamisa, you being a musician, tumeisikia nyimbo mpya ya Lava Lava na Harmonize inaitwa Saula. Sijui kama umeisikia. Hujaisikia, lakini kule ndani it's new, lakini I think it has weeks already. Ameimba something about ni post tu usinifiche kwani mimi Mobetto, something of the sort. How do you take about that?
Well, I don't know actually, because I have sijasikiza bado hiyo nyimbo. So maybe after here I have to go back and then listen to the song because I don't know what it means, whatever it says. So I have to go and listen to it, then maybe then I can have an opinion. For now, I don't have anything to say because I didn't hear the music. I haven't, yeah.
Wow, so let's naomba uongee kitu chochote ambacho kinaweza kikasaidia the youth like you in Tanzania ili to make sure Tanzania inatoka kwenye step moja kuingia step nyingine.
Kwanza kwa kila kijana mi ningependa kwamba kwanza ujiamini, jiamini katika ndoto zako, jiamini katika nguvu za ndoto zako, kwa sababu wewe pekee ndo unaweza kuziona ndoto zako na unaweza kuziamini, na wewe pekee ndo unaweza kuzikamilisha. Unaweza ukawa na ndoto nzuri na unaweza ukawa umejengewa kuwa mkubwa zaidi, lakini kwa sababu ya maneno ya watu ama watu ambao wanakuzunguka hawakuamini, ukawa haufikii malengo. So believe in yourself and work hard. At the end of the day, trust God, pray to God, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hakuna ambacho kinawezekana. And kwa wazazi, tujaribu kuamini watoto wetu, tujaribu kuangalia vipaji vya watoto wetu. Kama of course mtoto hana kipaji, labda anataka tu labda asome awe mfanyakazi tu wa ofisini, that's okay too, there's no problem with that. But tujaribu kulea watoto katika mazingira ya kujiamini. Kujiamini kwa mtoto leo akiwa mdogo, baadaye anaweza kukabiliana na jambo lolote lile ambalo liko mbele yake. Yes.
Na Hamisa umepoa, like unajua the Hamisa nao sio ya zamani. Hatuoni zile, si unajua kuna zile type ya trending news kwenye social media, lakini your story sasa hivi ni different. What is the reason ya kuwa na privacy ama kupoa hivyo?
I guess kwamba kila, unajua sijui nikwambieje, kila mtu anajijua yeye. Mimi I know myself. But then at the end of the day unaweza kufika katika stage ya maisha ambapo a person can miss, like unaweza kuwa miss, like mtu akawa hakuelewi vizuri ama anakuelewa kwa jinsi ya yeye anavyotaka akuelewe, kwa sababu at the end of the day everybody is entitled to their own opinion. Kwa hiyo if everybody is entitled to their own opinion, means you just have to do you. All I did was I did me, like I keep doing me, na mimi yani ndo hivyo, kwa sababu so the more you believe in yourself, the more you work on yourself, that's when mtu atakuona. Lakini kama mtu Sikia kwa hili ataamini hilo, lakini mtu akianza kufuatilia atajua kwamba kumbe ni mtofauti, yuko tofauti, hayupo hivi. Yes.
So Hamisa, wewe ni mwigizaji, nisikuchoshe. Tunajua kuna hii kitu waigizaji wame introduce, wamesema wanazaliwa upya, inaitwa Swahili Flix. Wewe ni mwigizaji, so should we expect you, what do you want your fellow actors to expect from you? Utakuwa nao kwenye huo uzao mpya ama wewe una suggesting gani?
Well, nishafika kwenye ofisi zao ya tulishaongea vitu vingine siwezi kuvielezea kwa hapa, but nadhani ni kitu kizuri sana kwa sababu sasa hivi kila kitu kipo katika mtandao, kila kitu kipo katika kiganjani. So kama zamani mtu ulikuwa ukiangalia movie lazima uende katika banda la CD ununue movies. Siku hizi watu tuna kila kitu kinakuwa kwenye online. Kwa hiyo I think it's very good kwa sababu mwisho wa siku dunia inabadilika, mitandao ya kijamii siku hizi inakuwa kwa kasi zaidi. So yes.
Wow, asante kwa muda wako.